Lile dirisha dogo la usajili ndo kama vile linaenda kufunguliwa ifikapo Disemba 15, basi vilabu vitaruhusiwa kufanya usajili na Januari litaenda kufungwa. Sasa Simba Sport Club tumesha kuletea baadhi ya tetesi, lakini pia nikwambie tu kwamba Simba Sport Club ina uwezo wa kuongeza wachezaji wa kigeni kwa ajili tu ya michuano ya kimataifa, na endapo itaendelea kufanya vizuri, basi itaruhusiwa kuendelea kusajili kwa kuwa wamepeleka majina 29, lakini CAF ni ruksa kupeleka majina 30. Sasa Simba Sport Club inaenda kuongeza majembe kadhaa katika maeneo tofauti tofauti, ikiwa basi eneo la beki, alikadhalika washambuliaji pia wanaenda kuongezeka. Kwa hivyo basi Simba itafanya marekebisho hayo katika usajili dirisha dogo la siku hii hapa ya leo. Haji Manara atakapoenda kuzungumza na waandishi wa habari, kuna uwezekano pia akazungumzia swala zima hilo la usajili dirisha dogo, kwa kuwa pia usajili unahusika na mtanange mzima wa ligi ya mabingwa Afrika. Sasa Simba unaambiwa kwamba wanamrejesha Emmanuel Arnold Okwi, tayari wamekwisha kufanya naye mazungumzo na atarejea kwa kishindo kikubwa sana ndani ya Simba Sport Club. Imeelezwa kuwa Emmanuel Okwi anaweza kurejeshwa tena ndani ya Simba ili kuendeleza huduma yake kikosini hapo kutokana na safu ya ushambuliaji ya timu hiyo kusumbuliwa na majeraha. John Bocco mwenyewe ambaye ana mabao 7, Meddie Kagere mwenye mabao 4 na Chris Mugalu mwenye mabao 3. Hawa ni chaguo la kwanza la Sven Vandenbroeck, lakini wamekuwa wakikosekana kwenye baadhi ya michezo kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau United uliochezwa uwanja wa New Jersey, John Raphael Bocco basi alianza na Kagere hakuweza kucheza kutokana na kukosa fitness nzuri ama kukosa mechi fitness. Alishuhudia timu yake ikishinda bao 1-0 ugenini kupitia kwa Clatous Chota Chama akiwa benchi. Habari zinaeleza kuwa kutokana na mipango ya Simba kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika imeweka mpango wa kumrejesha Okwi ambaye ana maelewano mazuri na Clatous Chama, Meddie Kagere na John Bocco na Mohamed Hussein kwani alishawahi kucheza nao msimu wa 2018 2019 na safu yao ya ushambuliaji ikimaliza kwa kumtoa Meddie Kagere kuwa mfungaji bora, lakini pia ndo safu ambayo ya ushambuliaji iliyomaliza na magoli mengi sana tofauti na timu zingine. Okwi bado yupo kwenye hesabu za Simba na wakati ukifika anaweza kurejea kikosini. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona, kwani hata kwenye usajili wa dirisha kubwa alikuwa kwenye hesabu ila mambo yalikwama, ilieleza taarifa hiyo. Msimu uliopita Okwi aliweka ujumbe wa pongezi kwa Simba labda ya kutoa taji la ligi kuu bara na kumwambia Chama kuwa anaamini wataonana hivi karibuni. Ofisa habari wa Simba Haji Manara ameweka wazi kwamba kwenye swala la usajili wataangalia ripoti ya mwalimu inasema nini, kisha watashusha majembe ya kazi. Kwa hivyo ukitazama posti ambazo anazitoa Emmanuel Arnold Okwi katika kurasa yake ya Instagram, basi inaashiria kwamba kuna kitu kinaendelea ama kuna kitu kitafanyika hapo tu itakapofika siku ya usajili. Lakini pia Yanga na wenyewe wanatarajia basi kumrejesha Mangana, namzungumzia Heritier Makambo ambaye pia yeye alifanya vizuri sana, ndo aliyekuwa mfungaji bora kwa Yanga kwa msimu huo wa 2018 2019. Basi Heritier Makambo aliweza kufanya vizuri sana, lakini akaweza kuelekea kule Horoya na akaendeleza huduma yake pale, lakini imeelezwa kwamba Yanga wanahitaji tena huduma hiyo ya Heritier Makambo na muda wote basi anatarajiwa kurejeshwa. Basi inachotakiwa tu ni kusubiri na kuona ni nini hasa kitaenda kutokea. Tusubiri tu ni nini hasa ambacho usajili Simba wataenda kukifanya. Simba Sports Club tayari imekwisha kutua nchini, inatarajia tu basi kuweza Kufanya vizuri kwa ajili ya kuendelea mbele hatua ya ligi ya mabingwa. Na nikwambie tu kwamba wameweza kushauriwa kitu na wameambiwa wasibweteke, ambapo ni mshauri na mwenyekiti wa bodi ya Simba Crescentius Magori ameitaka wekundu wa Msimbazi kutobweteka na ushindi wa bao 1-0 waliopata dhidi ya Plateau United ugenini Nigeria, bali kujipanga kumaliza kazi salama. Wawakilishi hawa wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika walianza vyema katika mchezo wa kwanza dhidi ya timu hiyo ya Nigeria kwa ushindi wa bao 1, na Jumamosi ya wiki hii watarudiana ili apatikane mshindi atakayesonga mbele hatua inayofuata. Akizungumzia mchezo huo, Magori alisema wapinzani wao wanaweza kuja na kasi ya kutaka kulipiza kisasi, hivyo ni muhimu kujipanga na kutojisahau. Wachezaji wamefanya kazi kubwa kwa kujituma ugenini na kupata ushindi. Sasa tusibweteke, wanaweza kuja kivingine ili kujaribu kufanya vizuri Dar es Salaam, alisema Magori. Alisema anaamini kwa uweza wa timu yao wanaweza kufanya vizuri na kufuzu hatua inayofuata. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez ameomba wapenzi na wadau wao kuiombea timu ili ifanye vizuri. Tunaomba wapenzi wetu kule nyumbani watuombee dua ili Jumamosi tumalize kazi na kukutana na FC Platinum. Ukimtanguliza Mungu siku zote unapata ushindi, alisema. Kikosi cha Simba kiliweza kuwasili jioni jana Kilimanjaro, lakini pia usiku kiliweza kutua Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano pale utakaochezwa pale Benjamin Mkapa. Iwapo Simba itashinda na kuvuka hatua hiyo ya awali, bado watakuwa na kibarua kingine cha kukutana na kati ya FC Platinum ya Zimbabwe au Costa do Sol ya Msumbiji. Katika mchezo wa kwanza Plateau walishinda magoli 2-1 ugenini. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaenda sawa bin sawia. Kwa hivyo basi Simba wanatakiwa wasijibweteshe. Ukweli ni kwamba meza inaweza kupinduliwa muda wote, meza inaweza kupinduliwa kibabe. Usije kazanishia umempiga mtu kwao basi akabweteka na yeye anaweza akaja akakupiga kwenu na akakutoa vile vile. Tukukumbushe tu katika msimu wa 2019 2020 Simba Sport Club ilipangwa na UD Songo. UD Songo, Simba walianza ugenini kama hivyo walivyoanza sasa hivi, na kule ugenini hawakuruhusu goli, hawakuruhusu kufungwa wala hawakuweza kufunga. Wakatoka kwa sare tasa, kitu ambacho watu waliamini kwamba endapo Simba itashinda tu goli 1 tu kwa 0 itasonga mbele, lakini haikuwa hivyo. Sare tu iliifanya UD Songo kuweza kusonga mbele, lakini kwa sasa hivi pia Simba Sport Club inaweza ikawa ina manufaa zaidi kwa ajili ya ile bao la ugenini. Cha msingi dua zako, maombi yako yanahitajika wewe mwana Simba, mwana mzalendo wa Tanzania. Ni kusitu endelea kwa karibu na Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nikwambie tuendelea kukaa karibu na sisi kwa update zote za kimichezo.